Usalama ya mkoa wa Tabora kwa ujumla tunaendelea vizuri, na maendeleo mazuri yanatokana na operation ambazo zinafanyika pamoja na misako, lakini kikubwa zaidi ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa wananchi kwenye kudhibiti makosa mbalimbali. Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka huu Februari, zipo taarifa za mafanikio ya ukamataji wa makosa mbalimbali ambazo zimefanyika kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na Jeshi la Polisi mkoa, lakini kwa kushirikiana na wananchi ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kuna mafanikio ya kukamata wahalifu ambao wamepatikana kwenye maeneo ambayo ni mazalia ya uhalifu. Kuna kupatikana kwa pombe ya moshi Gongo kwa kipindi cha Januari hadi Februari. Katika mkoa wetu wa Tabora tumefanikiwa kukamata pombe ya moshi jumla ya lita 443 pamoja na mitambo miwili pamoja na watuhumiwa 26, na watuhumiwa hao tayari wamefikishwa mahakamani ili kuweza kukabiliana na tuhuma ambazo zinawakabili. Maeneo ya kutengeneza pombe ya moshi yamekuwa ni mazalia makubwa ya wahalifu ambao baada ya kutumia kinywaji hicho wamekuwa wakienda kutenda makosa mbalimbali. Lakini pia kwenye upande wa kudhibiti madawa ya kulevya, kwa kipindi cha Januari hadi Februari tumefanikiwa kukamata kilo 17 pamoja na kete 230 za bangi na watuhumiwa 15 walikamatwa. Hii inatokana na juhudi kubwa za misako ambayo imekuwa ikifanyika, lakini tuwashukuru pia wananchi kwa taarifa ambazo wamekuwa wakitupatia. Tarehe 12 mwezi wa kwanza katika kijiji cha Kangeme, kata ya Nsenda, tarafa na wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, askari wakiwa kwenye msako pia walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja mwenye umri wa miaka 29 akiwa na miche 1100 ya bangi ambayo alikuwa ameiotesha kwenye shamba lake. Mtuhumiwa huyu pia taratibu za kipolisi zimekamilika na amefikishwa mahakamani. Kwenye misako inaendelea, tulifanikiwa pia kupata silaha ya kienyeji aina ya gobole. Hili tukio lilitokea katika kitongoji cha Mwamnange, kijiji cha Mwendakulima, kata ya Uyoa, tarafa ya Ulyankulu, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora, ambapo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili. Askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye ana umri wa miaka 56 akiwa na silaha aina ya gobole. Mtuhumiwa huyu alitofautiana na mtoto wake na alijaribu kumshambulia mtoto wake kwa kutumia silaha hii ya gobole, ambapo hakumpata kwenye risasi ambayo aliipiga, na hivyo taarifa zilipotolewa askari wetu walifanikiwa kwenda kumkamata mtuhumiwa na tayari amefikishwa mahakamani kwa tuhuma ambazo zinamkabili. Na yapo mafanikio katika kesi ambazo upelelezi ulifanyika vizuri na kufikishwa mahakamani. Tukio la tarehe 17 katika kijiji cha Mwanzilo, kata ya Igusule, tarafa ya Mwakalundi, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, Magina Kulwa, Zainabu Yaya na wengine 10, kila mmoja amehukumiwa mahakamani kifungo cha miezi 12 jela na kulipa faini ya fedha taslimu shilingi 400,000 kwa kosa la kumuozesha mwanafunzi wa darasa la 4 ambaye alikuwa anasoma shule ya msingi ya Mwanzilo iliyopo katika wilaya ya Nzega. Lakini pia kuna mafanikio ya kesi yaliyopatikana kufuatia tukio la tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu 2023 ambapo Shabani Alfani Kichwa, huyu ana miaka 19, ni mkazi wa Nyasa, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Yeye alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kosa la ubakaji. Mafanikio mengine ya kesi yalikuwa ni ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu ambapo Musa Mohamed mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Malolo mkoani Tabora amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kosa la kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 5. Jitihada kubwa tunaziweka saizi kwenye kudhibiti makosa ya ukatili, na tunapopata mafanikio kwenye upelelezi mzuri na watu wakaadhibiwa, basi inaweza ikawa ni fundisho kwa wengine kutokujihusisha na makosa haya ya ukatili. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuendelea kutupa ushirikiano kwa kutupa taarifa za wahalifu na wahalifu zifanyiwe kazi na kuweza kuleta amani kwenye mkoa wetu na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi zikaenda vizuri.